Hi guys, hey, saseni. Where? I told you guys one of the life update, like one of the things that are going on kwa maisha yetu sahi is we are moving out. I know kwa watu wengine it's like, oh, you guys just moved in kwa hiyo village yenyu yenye ulikuwa unatuonyesha, ya najua. But this time, let's say it's like a permanent moving out. Unajua, more details on another video. So we are moving out in 6 days. Gari ya kumove inakuja in 6 days and nothing has been packed. Nothing has been packed. The thing is, I was sick, as you can, kama unavyosikia niko heiser. In Germany we call it heiser, eh? Sauti ndio imerudi na tuna move na this place is a mess. Nimejaribu ku clean everything, make sure vitu ni safi, carpet, viatu, nimejaribu ku clean clean, but when it comes to packing inakuwa tricky. Leo ni Father's Day Germany, meaning kesho ni Friday na hakuna kindergarten. So I have only Monday, one day where niko kids free kupack. Halafu we a friend of mine was to come and help me move or pack, but amesema hata make the last minute. I was hoping akikuja tuta manage kupack a few things. We, hiyo ndio shida ya kutegemea watu. Anyways, I have to see how I'll do it on my own. Na kesho Friday na Saturday nako kazi. Friday na Saturday niko kazi from 5 a.m. to 5 p.m., 12 hour days. Meaning niko na Sunday na Monday peke yake. Tuna move on 14th of May. We, teni nionyeshe hii nyumba venye inakaa. It's a total mess. Nothing has been done. Hapa, as you can see, hizi ni macarpet zangu za corridor. I've been making sure nimeziosha. Hii ni ingine. I have two corridors kwa hii apartment, so that's why I have the two of them. Hizi ni box za kumove. Kuna mtu aliniambia ukichukua hizi box kidogo ni easier, hata kama hautaweka vitu mingi ni easier kubeba na ni easier kupanga kwa hizo gari za kumove. So hizi ni hizo carton, alafu hapo nyuma kuna bed ya second born, ako na baby bed still. So hizi carton na si ati iko na kitu, haina kitu. As you can see huku chini nilishatoa carpet. Hapa ukiingia kuna some of the things zenye nilikuwa nimeorder. Mach mal Fernseher leise, Eliana. Ich mach schnell eine Video. Na hizi sasa ni vitu nilikuwa nimeorder za the other house. As you can see, the place is a mess.
And so guys, this is our corridor, this is the hallway. Hii ndio the first place utaona ukiingia kwa nyumba yetu. I feel like it was busy, but for me it was nice. Ilikuwa inanikalia vizuri. Kuna kioo, kuna kioo. I'm a kioo madam, by the way. I'm a mirror person. I love mirrors. I don't know why. Alafu here ukiingia tu kwa mlango, on your left unaingia kwa bafu. We had to Waschbecken, mnaita sink na kioo tena, kioo, kioo, kioo. Mimi by the way I'm a kioo person. Huku kwa bafu tunabeba tu hizi nini, hizi racks ziko hapa chini ya sink. Ya, hiyo ni towel ilikuwa kwa floor. Huku kuna kaa tu madhokodhanio na hizi sasa small small things, but alafu hapa niko naona tu viatu twa Wambui tu MK we, lakini we vile watu hii grow wana overgrow mbio sana. So hii ni mlango, hii ndio part yenye nilivunja. Nilikuwa nimeshare hii story kwa TikTok venye nilivunja hiyo mlango. So hiyo itabidi tumelipa before tutoke. So from there tunaingia kitchen. By the way, this kitchen is so cute. Mi ona tu kwa video naona inakaa poa, but nikiwa hapo sionangi that. Sahii ndio naona kwa sababu hiyo nyumba tunaingia kitchen haikai hivi. Hii kitchen ya huku inakaa poa. So kwa hii nyumba tunabeba fridge na hii shrunk ya grey hapo. Alafu sasa hii ni corridor, kuna tupicha hapo na hii ni washroom. Huku ndiko tulikuwa tunaoshea manguo, unaona? Unaona vile kunakaa, na in 6 days tuna move out, walai. In 6 days. This is a total mess. In Germany tunasemanga catastrophe. Ui, tumaua tunaenda, hiyo vacuum cleaner inaenda, alafu hii ndio sitting room. Hakuna kitu nimechange. Hakuna. Alafu nikiwa na hawa watu kwa nyumba, they don't allow me to do anything.
So as you can see, sijui kama mnaona nimetoa pillows za sofa, nimezitoa nikazipaki na very big paper bag, alafu pillowcases nikazifua, so hizo ziko seti. Hii ndio room ya watoi we. But thanks God kwa hii room hatubebi vitu mob. Hii kiti ya black tunabeba inaenda kwa guest room. Hiyo inakuanga bed by the way. Hii bed ya Wambui ndio nilikuwa nawaambia bado ako kwa kabed kadogo, so anahama aende kwa bed kubwa. Bed ya Eliana iko tu sawa. This is an IKEA bed. I love this bed kwa sababu unaweza itoanisha ikuwe double bed. Aka kameza imagine pia ako tunabeba. We. Saa hii ni saa 8 na hata vitanda hazijatandikwa. Hii ni huu. Hakuna kitu nachukia kaa kuhama. After kuhama kwa hii nyumba nilikuwa nimesema sitai hama tena kwa sababu nilikuwa na ball kubwa. But wacha niwaambie wasi, kwenye God yutoa mtu 2 years ago Mungu alitutoa kwa basement. Kwa basement.
Hi guys, Eliana, and welcome to our channel.
What's your name? Welcome to our channel.
Welcome to our
Where are we going? We are moving out.
We are moving to a new house. It really looks so pretty. We also have a bathtub, and it will be so warm inside in the water every day when we go and take a bath. And when I can also go to my friend's house and we can play also together, and we can. And also visitors can come to us, and in my birthday we can have, I can play with my slime and do everything what I want, and I can do when I'm in my room I can play anything what I want.
And we have a garden.
Yes, and I have a garden.
Hi. What's your name?
I'm good. That's all I'm good.
What's your name?
So Wambui ako na wivu, ameona we are having a moment with Eliana kaanza. Anyways, wacha niendelee. Nilikuwa nasema mahali God ametutoa, alitutoa kwa basement ya 40 meter square, 40 quadrat meter. Akatuleta huku ya 105. Sasa hii tunahama even bigger and better. This is our guest room. Uwi, huku ndiko sasa nikifua nguo nazieka huku. Huku ndiko sasa kila kitu nimeleta. Manguo nishaanza kupack. Unaona hii design ya kuweka kwa waste papers, unafungilia chini, alafu tukifika kwa nyumba mpya itakuwa tu kutoa waste paper na kuweka nguo ziko kwa hanger already. So this is a very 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 good hack. Ukihama unaweka nguo kwa mapipa, kwa mapipa. Kwa hii room hakuna vitu mob, ni kitanda, hii stand ya manguo. Kuna hii wardrobe kidogo hapa. Eliana na Mushene sasa na anawaambia story za hii order. Achaneni na Eliana. Ndio nilikuwa nakwambia kwenye Mungu yutoa mtu. But let me tell you guys, by the way ni Eliana alitumanifestia hii story ya nyumba. Alikuwa anachora kila siku nyumba kwa pepa, family tukiwa kwa nyumba, mi nikiwa kwa juu na wasalimia wakiwa kwa garden. Namwambia Eliana, but sisi hatunanga nyumba. Ananiambia anajua. Saa hii naelekea kwa, hii ni korido yetu. Naelekea kwa bedroom yetu sasa, the main bedroom. Huku ndiko worse even kuliko kila mahali. Sijui kama mnajua hiyo feeling mkitaka kuhama, hata vitanda mtu asikiangi hata kumake anything. Huku ndiko hata nilikuwa nashutia some of the videos. Hebu tutoke toke huku mbio mbio. Tufiche aibu. Anyways, nilikuwa nasema alitumanifestia. Nilikuwa namuuliza mbona unachora nyumbani kwetu ama familia yetu tukiwa kwa house na tunaishi kwa apartment. Anasema mama, siku moja tutapata nyumba.
So guys, I forgot to mention, nilisema leo ni Father's Day and we made a cake. Na kwa hii nyumba, I don't bake because people don't eat cakes or they don't like cakes. So I made all this cake, ama such a huge cake, na ni baba yao peke yake amekula, hata kama keki ni yake. What is it?
Yeah.
Feline, you're going to pour the noodles. What is it? Can I help you? Our? Show me our. Where do you have our? Is our back?
On the other side, guess who has been shopping? Nimekuwa nikishop, but nilikatazwa. Niliambiwa na mtu move fast, you shop when you're in the house. So this was among my last shopping.
Niko na hii vase nilinunua €17 TK Maxx. Niko na utu tu carpets tuwili. I saw them and I was like, naweza pata place ya kuzieka. So I was like, I have no idea where, but the price was pricing. Hiyo bei ilikuwa ina €11. I was like, okay. Alafu I took two of them. Alafu nikaona utu tu viatu. Hebu cheki, hebu cheki, cheki tu, cheki tu. Tunaenda €19, €20. And I was like, they are so classy. Alafu kuko na ka box ka kuweka jewels. Nikasema why not? Alafu bedroom yangu inakuanga goldish, goldish. So I had to grab it as well. Alafu hapa niko Action. Sijui kama mnajua ile shop inaitwa Action. For the first time we are having a garden. Kuna sasa vitu kaa hizi. But I was like, wacha tuhame kwanza before nianze mushene, and then I'll buy things when we are in the house. Vitu kaa hizi za garden hivi. Because hata sijai garden, hata Kenya sikuwahi garden. So hizi ni vitu tu nataka kuanza kujifunza pole pole. But they have stuff. They have nice stuff and they are very, very, very affordable.
Unajua ile design mzee anasema mimi kazi yangu ni kushop shop tu. Yeah, mimi na mimi niko huku nafanya tu shopping, alafu tuone kaa hii thermos inafungika. Hebu ngojeni. Inafungika, ni ujinga ilikuwa nayo. So nimenunua thermos, hizi vitu za choo, alafu tu vitu twa kuhang kwa ukuta tuwili. Nikanunua hizi maua, nikanunua hizi glass za smoothie, nikanunua hii kitu ya funguo, alafu nikanunua hizi deco za kuweka kwa room ya watoi. Nitengeneze njia. Alafu nikanunua hizi kando, kuna hiyo kitu ya kuosha, kuna hizi silicone sponges na hii kitu ya choo. By the way, hizi vitu zote unaona hapa, imagine €50. Na kwa boot already niko na zingine. Kwa boot already niko na zingine. Siku hizi nabaisha vitu alafu naeka kwa gari. Unaona ile design, hutaki kujulikana ulikuwa shopping. So mnaona huku ndiko siku hizi nabaisha vitu na ficha. Hizi ni macarpet. Alafu huku ndani kuna zile vitu zinaweza vunjika. So hizi zingine tunazisunda tu huku ndani. Acheni ni pack.
So hi guys, this is a few days after I made the first video na nika promise that I'll be back. Hii itakuwa by the way continuation ya hiyo video. Acha hata nitoe vitu kwa mdomo. Kwanza tupige story kwa sababu hakuna haja nipige naongea na nyinyi na mko. So nimejaribu kutafuta vile naweza weka simu hapa kwa dashboard, at least tuende kaa tunapiga story. Leo nilikuwa nafaa kulala mchana, but kuna fundi kwa nyumba. Alafu surprise surprise, one of the reason yenye sijakuwa nikiongea sana ni kwa sababu we are hammering. Tunahama. Now I can't wait to show you guys our
In meters, at the roundabout, take the third exit onto Marktstrasse. Head southwest toward Mittelstrasse. Turn right onto Mittelstrasse, then turn left onto Marktstrasse.
kani street, Our new place. Unajua kuna watu wanasemanga ati mimi hujisikia na hii place naonanga ni kama ni kwetu.
Turn left onto Marktstrasse.
I feel like I own this place. Sasa tunahama. Na tukihama, when we go to that other place, hata hivyo mnasemanga ati siwachangi mpumue juu ya Hasefeld.
200 meters, at the roundabout, take the second exit onto Friedrich-Strasse.
Hiyo place sasa huku ni ushago sana. Huku kwenye tunaishi currently it's more of a ushago, but hiyo place ingine si ushago, ni town kidogo, lakini ni ushago, lakini
So nilikuwa wapi? Nilikuwa nasema tunahama. Surprise, surprise, kwa sababu ile mapenzi nilikuwa nayo ya hii place, hata mimi mwenyewe sikudhani naweza hama. Alafu kuna venye tulihama huku, ile stress tulikuwa nayo. Unajua kuna mavitu zingine, unaona Kenya watu wanaweza ona like it's underdeveloped ama ni third world country, but wacha niwaambie ile privilege iko Kenya huku we pay a lot of money kupata hizo tu nini tu vitu tudogo tudogo. So iko hivi, last time tulijihamisha, as in mimi Kevo alichukua maboys tukahama, lakini that time hatukuwa tunahama like na vitu like furnitures and all that. Tulihama tu sisi wenyewe na manguo na vyombo na vitu kaa hizo. This time, because vitu zetu they are not even older than 2 years, vitu most of our things ziko less than 2 years old, so we have to move with them, right? Tukaangalia watu wa kutumove. Hey, 3000. 3000 is the cheapest. Ingine ilikuwa inataka 4000. Na si ati wanakuhamisha alafu watengeneze kila kitu, hapana. Kuna zile vitu specific wanatoanisha kama wardrobe za nguo hizo wanatoa kwa nyumba mzee, alafu wanaenda wanafix kwa nyumba mpya. Kuna vitu kama mataa wakitoa wanaenda wanaweka kwa nyumba mpya, na kuna zinaitwa aje? Kuna, lakini hizi vitu zingine kama nguo, vyombo, hizo ni sisi tunajipakia au wanabeba tu. Of which ukiangalia hiyo 3000 si mob, lakini hata kale ka distance tuna drive, it's a 20 minutes drive. But tukisema ni tujihamishe itakuwa a lot. So I'm super super excited because we nani alijua ati Ruth atahama tena, but this time it's for God. Not for good, because I still want to move to the US. So kuhamahama huku Germany tena, kwanza tumeweka mwisho. We've done our first investment juu ya watu hii, so we are good to go. Anyways, we hata hizo sasa tutahamia tukihama.
In 400 meters, turn right onto IM Drive.